Na karibu sana kwenye Maktaba Media na mjumuiko pia wa Bongo FM Radio. Tunakuletea mahojiano maalum na mgombea nafasi ya uwenyekiti taifa Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambaye siku moja kabla ya uchaguzi mwenyewe atakuwa akiadhimisha miaka 58 tangu kuzaliwa kwake. Tundu Lissu, ni furaha kuwa nawe leo.
Asante, karibu nyumbani kwangu kaka Lambert, na my apologies for Sunday, for Monday, kwa sababu tulitakiwa tukutane Jumatatu juzi, lakini kwa sababu hizi hizi ambazo unazisema haikuwezekana.
Hapana. Sawa sawa.
My apologies.
Kwanza hongera sana kwa harakati zenyewe, na unajua mpaka nimejiuliza kwa sababu nimekuja kwako nyakati hizi za usiku, bado nakuta una vikao vya hapa na pale,
Umekuta nimemalizia interview nyingine. Yes.
nikajiuliza unapumzika kweli?
Mapumziko ni muda wa mapumziko ni mdogo sana, mdogo sana. Basically sijapumzika tangu mwaka huu uanze. Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi sana, na kwa sababu mimi ni mgombea
Ndio.
na niliamua kugombea rather late November, kuna kazi kubwa ya kucatch up. Kwa hiyo ukiuliza swali kama napumzika, nilipumzika kidogo wakati wa sikukuu hizi zilizopita, lakini kazi nafasi ni very tight.
Sawa. Pole sana na hongera.
Asante.
Unajutia kuingia kwenye mchakato wenyewe?
Hata kidogo, hata kidogo, sijutii hata kidogo,
Picha uliyoiona mwanzo na unaiona sasa ni ile ile?
hata kidogo, si, haiko vile hata kidogo. Kwanza nilipoamua, kwa sababu niliamua muda ulikuwa umekwenda sana, nimeamua Novemba. Niliposema nitagombea, nilijua kwamba nagombea dhidi ya mwenyekiti Mbowe ambaye amekuwa akifanya maandalizi ya kugombea tena kwa takriban miaka 3. Maandalizi seriously. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kubwa kwamba kazi yangu itakuwa ni kupanda mlima Kilimanjaro every single day. Imekuwa ni kupanda mlima, lakini nimekuwa pleasantly surprised na kiwango cha msaada na kuungwa mkono ambako nimepata from across the country, from across the party. Na kwa hiyo kazi ya kuupanda huu mlima Kilimanjaro imekuwa rahisi kuliko nilivyohofia.
Sawa
Kwa hiyo no regrets, absolutely no regrets.
sawa sawa.
Yeah.
Tundu Lissu, kiongozi bora kwako ni wa namna gani?
Kiongozi bora kwangu ni yule ambaye anaenenda kile anachokisema, anaenenda kile anachokizungumza, anaenenda misingi iliyomfanya awe kiongozi, anaenenda kwenye taratibu za kisheria na za kimaadili ambazo zinatambulika katika dunia hii, sio tu katika nchi yetu. Maana ukianza kuzungumza ya nchi kuna mapungufu mengi sana, lakini zile ideals ambazo zinajulikana kimataifa, integrity, honesty, na za aina hiyo, kuwa watu wakikuangalia, wakikusikiliza, wakikuona unavyoenenda nani maisha yako ya kisiasa, kusiwe na shaka yoyote kwamba kile wanachokiona ni kitu sahihi, ni kitu halisi.
Sasa swala la kuwa na busara, utulivu, Na mwenye kukubali kuketi mezani.
Ndio.
Hii sio sehemu ya ishara ya kiongozi bora?
Ni ishara, ni ishara kabisa.
Lakini Tundu Lissu,
Huwezi ukaenda mahali popote kisiasa kama huna busara, kama sio mvumilivu, kama sio msikivu. Huwezi ukashinda uchaguzi wa kitongoji.
sasa unavyo vitu vyote hivi,
Kwa minajili hii nisingekuwa hapa nilipo kama nisingekuwa na vitu hivyo.
unanyosha kidole, si mtulivu, si msikivu na mwenye kuropoka sana.
Wanaoninyooshea kidole ni wale waliokuwa wananishangilia jana na juzi wakisema huyu ndiye mkombozi wa nchi hii, ni yeye. Leo nagombea wenyekiti tu wa chama, watu hao hao wanasema huyu hafai, sio mtulivu, sio nini. Hayo ni maneno ya kikampeni tu.
Kwa hiyo una busara.
Nisingekuwa na busara, wasingediriki kunifanya makamu mwenyekiti wa chama chao. Nisingekuwa na busara wala utulivu, wasingediriki kunipa dhamana ya kuwa mgombea urais wa chama. Nisingekuwa na mtulivu na msikivu na busara na yote hayo, nisingechaguliwa mara mbili kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano kutoka kwenye jimbo ambalo ni jimbo la wanakijiji kabisa, wananchi wa kawaida kabisa. Nisingechaguliwa kuwa rais wa chama cha mawakili wa nchi hii. Nisingekuwa nimepewa tuzo ya kimataifa na chama na shirikisho la vyama vya kidemokrasia vya dunia IDU, kupewa zawadi tuzo inayoitwa Bush Thatcher Award, Freedom Award. Unanifahamu? Haya maneno yanayosemwa haya ni maneno yanayosemwa na watu ambao kama wangefikiria kabla hawajayasema wasingediriki kuyasema.
Unajisikia amani kiasi gani ndani ya Chadema kwa sasa?
Mimi huwa sipotezi usingizi, siachi kulala usingizi. I sleep like a baby, nalala kama mtoto mchanga. Kwa haya maneno ya burebure haya ni wala hayaninyimi usingizi.
Kwa hiyo una amani tele ndani ya Chadema.
Absolutely. Ninashangaa tuna aina ya watu wanaosema maneno ya aina hii. Mwalimu Nyerere alipoondoka kwenye uraisi, alichaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa CCM mwaka 87. Hiyo CCM Congress ya 1987 iliyomchagua Nyerere. Nyerere alisema baada ya kuchaguliwa, alisema anataka kutembea nchi nzima kufufua uhai wa chama. Alizunguka karibu mwaka mzima akitembelea matawi ya CCM nchi nzima. Alivyomaliza hiyo ziara alisema, kwenye hii ziara nimekutana na wana CCM ambao nikiwaangalia hivi I have to wonder, hivi kweli huyu niko naye chama kimoja? Sasa kuna watu nimewasikia kwenye huu mwezi na ushee, I have to wonder like mwalimu, hivi hawa watu niko nao chama kimoja kabisa, watu wenye mawazo ya aina hii.
Mfano nani?
Sitaki kutaja majina, lakini nikupe mfano tu wa aina ya mambo ambayo nimeyasikia. Nimesikia maneno yakisemwa na viongozi wakubwa kabisa wa chama wakisema hivi, wao hawaamini kabisa katika hii dhana ya ukomo wa madaraka. Hii dhana si ya kidemokrasia. Hii dhana inazuia demokrasia.
Ukomo wa madaraka umekuwepo katika katiba ya Tanzania. Huu ni mwaka wa 41
Kwenye katiba ya nchi.
kwenye katiba ya nchi tangu 1984, na lengo lake was very simple, kuondoa possibility ya kuwa na rais wa maisha katika nchi hii. Ukomo wa madaraka ukatoka kwenye katiba ukaambukizwa kwenye vyama, kwenye CCM kwa sababu ya mfumo wake, na eventually kwenye vyama kama Chadema. Kwa hiyo miaka 13 ya kuanzishwa kwake kutoka mwaka 93 mpaka 2006, katiba ya chama cha Chadema ilikuwa inasema kiongozi wa chama haruhusiwi kutumikia uongozi wa chama kwa zaidi ya vipindi viwili vya miaka mitano mitano, kama ilivyo katiba ya nchi kwenye uraisi.
Nini kikatokea?
Ikatokea hoja na ilikuwa hoja valid wakati ule, ilikuwa hoja halali wakati ule, kwamba tukiendelea hivi chama hakitakuwa, kwa sababu kupata viongozi wazuri kujiunga na upinzani imekuwa ni kazi kweli kweli, ilikuwa kazi sana sana. Kwa hiyo ukiweka ukomo kwenye situation ambayo ni vigumu kupata viongozi, unazuia growth ya chama. Kwa hiyo ilikuwa hoja halali. Ukomo wa madaraka ukaondolewa kwenye katiba ya chama, lakini ulikuwepo kwa miaka 13. Sasa hesabu miaka 18 baadaye, 18, hiki chama ndio chama kikubwa cha siasa katika nchi hii ukiondoa CCM. Unanifahamu? Hakuna mahali utaenda nchi hii kusiwe na Chadema. Hiki chama leo kwenye uchaguzi huu unaofanyika leo wa baraza la wanawake wa Chadema, kuna nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza ina wagombea watano. Kuna nafasi nyingine ina wagombea sita. Nafasi ya mwenyekiti wa baraza ina wagombea watatu. Kwenye chaguzi zote hizi ambazo tumezifanya mpaka hapa tulipo, nafasi ya mwenyekiti wa chama hii ambayo mimi nagombea na mwenyekiti Mbowe inawatiania wanne.
Unataka kusema?
Kwa clear, nachotaka kusema ni kwamba ile hofu ya kwamba ukomo wa madaraka unatufanya tusikue haina sababu tena, haina msingi tena.
Lakini umekuwa makamu mwenyekiti, umekuwa ndani ya Chadema na wewe ni mbobevu wa sheria.
Ndio.
Kwa nini hukuona haja ya kuibua hoja hii wakati bado hatujafikia kwenye mchakato huu?
Na majibu mawili kwenye swali hilo. Jibu la kwanza ni kwamba actually nimeibua miaka 10, takriban miaka 10 iliyopita, mara tu baada ya ukomo, yes, ukomo wa viti maalum. Nilikuwa nazungumzia in connection with viti maalum, unanifahamu? 2015 mara tu baada ya nini, ya uchaguzi mkuu, kwenye kamati kuu, kwenye vikao vya chama, nikaambiwa hatuwezi tukaanza mwaka huu, tutaanza election cycle inayokuja 2020. Haijatokea na haijatokea mpaka sasa hivi, unanifahamu? Kwa hiyo kusema sijaizungumzia kabisa sio sawa sawa. Hilo jibu la kwanza. Jibu la pili ni kwamba je, kuto kuizungumzia siku zote hizi kunaifanya kuwa hoja ya hovyo? Kwa sababu sikuizungumzia jana na juzi kunaifanya hoja isiyokuwa na maana? Ni hoja ambayo inatakiwa ijadiliwe on its own merits, kwa mashiko yake, bila kujali umeileta leo au jana au miaka 10 iliyopita. Je, ni hoja yenye mashiko? Inatakiwa ijadiliwe kwa misingi hiyo.
Sasa tu.
Unanifahamu?
Ndio, kwa sababu wakati mchakato huu ukiendelea, wanajiuliza Kwamba sasa Tundu anagombea kwa sababu tu mwenyekiti amekaa muda mrefu, anagombea kwa sababu ambazo tofauti na hiyo anataka
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Nimesema zaidi ya ukomo wa madaraka. Nimezungumzia kwamba chama chetu kinahitaji marekebisho makubwa ya muundo wake. Kwenye maswala kwa mfano ya rasilimali, ya fedha na rasilimali, kwenye maswala ya uchaguzi. Chaguzi hizi ambazo tunazikamilisha sasa zimesababisha majeraha mengi sana katika chama, yameumiza watu sana. Tunahitaji utaratibu mpya katika kuendesha chama. Kwa hiyo kuna ajenda inayohusu party reform, lakini vile vile nimezungumzia juu ya ajenda ya nchi. Tunaendaje mbele kama chama? Tukishajipanga vizuri, tumerekebisha haya ya ndani, tunaendaje mbele kama chama kuhusiana na masuala ya kitaifa? Na nimesema kwamba kuhusiana na hilo mimi nataka niongoze harakati za kudai mabadiliko ya katiba na mfumo wa uchaguzi
sawa, kwa hiyo ndani ya chama,
nje ya chama wa taifa.
kwa maana ya uchaguzi wa taifa
Ndio maana nimekuja na slogan. Actually ni slogan msimamo tuliochukua kwenye kamati kuu kwamba bila marekebisho ya katiba, bila mabadiliko ya mfumo wa kikatiba na kiuchaguzi, hakuna uchaguzi. Sasa hizo harakati hizo zinahitaji kiongozi, zinahitaji kiongozi mwenye credibility, zinahitaji kiongozi mwenye ufahamu wa masuala haya, zinahitaji kiongozi ambaye ana msimamo, zinahitaji kiongozi ambaye anaaminika.
ambayo unajiona ni wewe.
Na nimesema, nimependekeza kwa wanachama wenzangu kwamba nafikiri kwa rekodi yangu iko hadharani. Hakuna kitu kilichoko mafichoni, hakuna kitu kilichoko gizani. Rekodi yangu iko hadharani, msimamo wangu uko hadharani kwenye kila swala linalosibu nchi hii. Hakuna kitu ambacho sina opinion.
Sawa.
Kwa hiyo nimesema kwa yote haya, nafikiri nikipata dhamana ya kuongoza chama nitakipeleka mbele kuondoka hapa alipokifikisha Mheshimiwa Mbowe baada ya miaka 21.
Bila shaka pia maanake ukiingia tu madarakani utaweka ukomo wa mwenyekiti.
Sio mara moja, haiwezekani ikawa mara moja. Ukomo unahitaji mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya katiba kwa utaratibu wetu yanapitishwa na mkutano mkuu wa chama wa taifa. Kwa hiyo yatahitaji yapitishwe, yatahitaji mkutano mkuu wa chama. Tukiwa na bahati katika mwaka huu huu tunazungumza tufanye mkutano mkuu maalum wa chama pamoja na mambo mengine kujadilia masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Huo mkutano mkuu maalum unaweza ukawa ni mkutano pia wa kuingiza marekebisho ya katiba haya yanayohitajika. Yes.
Kwa hiyo kama chama, kwa maana ya mkutano, kataa kuondoa ukomo, utakubaliana na wao.
Nitakubaliana kwa sababu itakuwa ni uamuzi wa chama.
Sawa.
Mwenyekiti,
Na wewe unajiona Tundu Lissu, pengine kama uamuzi huo utapitishwa, unajiona unaweza kugombea kwa awamu ngapi ya
mimi sioni nikigombea baada ya awamu mbili kabisa. Kwa hiyo mimi nikiwa mwenyekiti nimekuwa inspired sana na mfano wa Mzee Mtei. Mzee Edwin Mtei, founding chairman wa chama hiki, miaka miwili baada ya kuanzisha chama Mwaka 95 Mzee Mtei alianza kufanya maandalizi ya new generation, ya damu changa kwa maneno yake, kuchukua uongozi wa chama. Na alifanya hivyo kwa kufanya mabadiliko ya katiba. Unanifahamu? Kuwezesha damu changa kushika nafasi muhimu za uongozi. My inspiration kwenye hili itakuwa Mzee Edwin Mtei. Yes. Kwa sijioni nikienda zaidi ya awamu mbili kabisa kabisa.
Ukienda zaidi ya sawa. Ukiwa kwenye mbio za kutaka uwenyekiti, kuna wanaojiuliza Lissu atapata wapi pesa za kuendesha shughuli za chama, kwa sababu aliyepo madarakani sasa hivi pamoja na yote hutumia pesa zake kuendesha baadhi ya shughuli za chama.
Afadhali umesema baadhi ya shughuli za chama, kwa sababu ukiuliza mtu yeyote, mwanachama yeyote kwenye ngazi ya kanda, mikoa, wilaya, jimbo, kata, vijiji, ukiuliza yeyote, mmewahi kupokea pesa kiasi gani kutoka kwa mwenyekiti wa chama kwa ajili ya shughuli za chama, watakwambia hatujapokea hata senti moja. Unanifahamu? Hiki chama hiki kinaendeshwa na wanachama wenyewe kwa michango yao, kwa nguvu zao, kwa kujitolea wao. Mwenyekiti anaingia wapi? Kwenye operesheni kama mlizoona zile chopa, magari yake, anakuwa na timu yake, ile analipia mwenyewe. Unanifahamu? Inaonekana kama ya chama, lakini ile analipia mwenyewe. Inafanya shughuli za chama, sikatai. Ni shughuli za chama. Wakati wa uchaguzi amejitolea sana. Kwa nafasi yake, kwa rasilimali alizonazo, amejitolea kuliko kifedha, kuliko watu wengi, kuliko wengi wetu. Lakini hiyo haina maana kwamba sisi wengine hatujajitolea, kila kitu kinatoka kwa mwenyekiti. Sio kweli. Unanifahamu? Kwenye instances hizo kuna maeneo mengine ambayo ametukopesha chama. Unanifahamu? Kampeni zote za chama hiki ambazo zimeinvolve matumizi ya helikopta, ukiachia hii ya juzi ya operation ya inayoitwa nini, Operation 255, nyingine zote za miaka yote, kama tusipoilipia wakati inakuja, tunailipia baada ya operesheni kuisha. Ndio maana utakumbuka kama unafuatilia siasa, kuna kipindi tulikuwa tunatukanwa sana, mwenyekiti anajilipa hela, mwenyekiti anajilipa madeni. Unakumbuka wakati huo tulikuwa tunarushiwa hayo maneno kwa sababu tulikuwa tumemwambia mwenyekiti kakope ikiwezekana, ili tupate pesa za kampeni ya uraisi na kadhalika. Unanifahamu? Na amekopa, amrudishia kama ambavyo ilikuwa inalalamikiwa. Kwa hiyo hili swala linatengenezwa azifu bila mwenyekiti hakuna chama. Sio kweli. Narudia kusema, uliza yeyote majimboni kwenda chini huko, mwenyekiti amewapa pesa kiasi gani? Kama utapata mmoja wa kukwambia ametupa shilingi 10,000.
Kwa hiyo ndio, kwa hiyo
Unanifahamu? Sasa swala la mimi sources za chama, kama ambavyo wanachama wameendesha chama chao, na mimi nitahamasisha wanachama na wapenzi na wanao wafuasi na marafiki kuchangia chama. Unanifahamu? Na nimesema kuna kitu muhimu sana kina ambacho nimekisema kwenye nani wakati natangaza nia. Sasa hivi watu wakitoa michango, watu wanatuchangia fedha sana. Hizo fedha haziendi kwenye chama, Mwenyekiti anachangiwa mapesa mengi tu, hayaendi kwenye chama. Hatujui, chama hakijui anachangiwa kiasi gani, kwa sababu anapokea yeye
Kwa kupitia akaunti ya chama akaunti binafsi.
akaunti yake ni pesa zake binafsi. Unanifahamu? Mimi nachangiwa ili niweze kufanya shughuli zote hizi, nachangiwa fedha. Hizo fedha zilipaswa ziwe za chama, unanifahamu? Lakini kuna kautaratibu hapa kwamba zinakuja kwangu, na zikija kwangu haziwezi kawa account, chama sio accountable, sio za chama. Hii haiko sawa.
Unazungumzia kwa mfano michango gani?
Sikiliza.
Ndio.
Tunafanya uchaguzi sasa hivi. Tunaomba watu watuchangie fedha tufanye chaguzi za chama. Hizo fedha hazichangwi kwenye akaunti anayoisimamia John Mnyika na signatories wa akaunti za chama. Wananiletea mimi, mimi naamua nipeleke kwenye chama au nitumie mimi kwa shughuli za chama. Hii hali haina afya yoyote.
Mwenyekiti anapokea michango ya uchaguzi kwa namba na akaunti zake binafsi, ndicho tunasema, na hapeleki kwenye chama.
Yes. Anapelekaje sio za chama?
Lakini labda anapokea kama mgombea, kwamba yeye kama mgombea kuna marafiki na wadau wanamwezesha.
Kuna utaratibu gani wa chama kujua kwamba amepewa hela za nani, za chama? Au
Kwani utaratibu wenu unasemaje ndani?
kama navyosema tuna hilo tatizo kwamba actually unaweza ukachangia kwenye chama moja kwa moja, lakini unaweza ukachangia kwangu mimi vile vile.
Lakini wewe unapaswa kupeleka
Na wengi watu wanaamini kwamba mimi nikisema naenda kufanya, kwa mfano tulivyokuwa tunafanya operesheni huko mikoani, nikiwaambia jamani, mimi sina nini, chama hakina hela za shughuli hizi, na kama chama hakina hela manake sitaenda kufanya shughuli hizi, naombeni fedha nifanye nini, nikafanye hizi operesheni za chama, ni za chama kabisa, unanifahamu? Kwa watu wananichangia mimi nikafanya shughuli za chama.
za chama
Of course kuna matatizo. Watu wengi vile vile, nisiseme ni tatizo la chama peke yake, ni tatizo la mfumo wetu wa kisiasa. Watu wanaogopa kuchangia chama moja kwa moja kwa sababu wanafuatiliwa na usalama wa taifa, wanafuatiliwa na TRA, wanafuatiliwa na TAKUKURU. Kuna mambo mengi ya kishenzi ya nchi hii ambayo yanafanya watu waogope kutoa michango ambayo ni completely lawful kwa ajili ya political activities za vyama vya upinzani. Watu wako perfectly happy kuchangia shughuli za CCM hadharani kabisa, lakini napokuja kwenye vyama vya upinzani wanaogopa kwa sababu wanakuwa harassed. Sasa matokeo ya hiyo na matokeo ya kwamba hakuna utaratibu madhubuti wa chama ni kwamba sasa watu wanachangia shughuli za chama indirectly, unanifahamu? Halafu kunakuwa hakuna nini, hakuna utaratibu wa hizi pesa kwenda kwenye akaunti za nini za chama.
taarifa mahususi
Kwa mfano, nikupe mfano mzuri tu. Ukiniuliza mimi sasa hivi nimechangia kiasi gani kwenye shughuli za chama kifedha, sina hesabu kamili, kwa sababu kumbuka, gari ninayotumia ni ya kwangu binafsi, naweka mafuta mwenyewe, dereva ni wa kwangu, walinzi ni wa kwangu, kila kitu ni cha kwangu. Akifanya mwenyekiti ni hivyo hivyo, unanifahamu? Watu wasipochanga, kama uko field, Usipopata mchango wa watu, inabidi udip into your own pocket utoe fedha ili mwende kwenye mkutano. Huwezi ukaambia watu kwamba hatuji kwenye mkutano leo kwa sababu jana hatujapata mchango. You get my point?
Sasa
Kwa hiyo kuna matatizo ya aina hiyo. Tunajitolea sana, lakini hakuna mechanism. Mwenyekiti amesema mwenyewe mara kadhaa, amesema nimetumia billions kwenye chama. Ukimwambia how many billions, he will never be able to tell you. Ukimuuliza how many of those billions umeziingiza katika financial accounts, kwenye bank accounts za chama, he'll never tell you. Unanifahamu? Sasa yote haya yanahitaji kurekebishwa.
kwa hiyo kwa hoja hiyo ndio kusema hata anachokisema Wenje kwamba kulianzishwa michango fulani hapo nyuma ya Join the Chain, dhamira kubwa ilikuwa ni kumpindua ndugu Mbowe.
Yes.
Michango ile, kwa hiyo kwa uhakika basi pia inawezekana ilikuwa ikienda kwa mtu binafsi kama Lema alikuwa anamnyosha kidole.
Wenje akisema maneno hayo, nisemeje, ni nonsense. Nonsense kabisa. Kwa sababu wakati tunaanzisha Join the Chain, mimi nilikuwa uhamishoni Ubelgiji, Lema alikuwa uhamishoni Canada, na Wenje mwenyewe. Unanifahamu? Wenje alikuwa uhamishoni, Lema alikuwa uhamishoni, mimi nilikuwa uhamishoni. Ile namba ya simu iliyotumika kwa ajili ya hizo fedha za Join the Chain ilikuwa namba ya simu ya Tanzania iliyokuwa registered kwa jina la chama. Ilikuwa namba ya simu ya chama. Sawa sawa. Kwa hiyo fedha yoyote iliyotolewa ilitumwa kwenye hiyo account ambayo ilitangazwa mitandaoni all over. Hasa Lema aliyekuwa uhamishoni pamoja na mimi tulikuwa na access gani na hizo fedha zilizopelekwa kwenye M-Pesa account au Tigo Pesa account ya chama iliyokuwa Tanzania? It's complete rubbish. Unanifahamu?
Sasa
Kwa ni nonsense tu. Na halafu hiyo ya kumpindua mwenyekiti, ya hoja ya kumpindua mwenyekiti, it's complete rubbish.
ndio na hoja ya kumpindua mwenyekiti ndio dhamira yenu ya kuanzisha, ndio.
Complete rubbish. Kwa sababu mimi nimeamua kugombea uwenyekiti Novemba hii, around Novemba 17, nilikuwa nawauliza watu wangu hivi hivi niliamua tarehe ngapi exactly? Wakaniambia ilikuwa tarehe 17 Novemba. Hata miezi leo ni tarehe 16. Leo ni mwezi wa pili kamili tangu niamue kuwa mgombea. Mwenyekiti Mbowe alikuwa gerezani kati ya Julai 21, 2021 na April 3rd, 2022, kipindi ambacho Lema na mimi tulikuwa exile. Kwa maneno ni maneno kutoka kwa mtu ambaye kwa kumwangalia tu anavaa vizuri, suti nzuri, nini, unafikiri ana akili. Rubbish.
Lakini pengine dhamira ilikuwepo. Kutangaza kugombea ni jambo moja, lakini kutaka mwenyekiti na kufanya mapinduzi ni jambo lingine. Unaweza usiwe umelionyesha.
Dhamira haikuwepo kabisa. Dhamira haikuwepo kabisa. Na unathibitishaje kwamba dhamira haikuwepo? Cha kwanza, angalia kauli zangu. Hili swala la uwenyekiti halijaanza juzi wala jana, limeanza Desemba, kwa recollection zangu, limeanza Desemba 2015, miaka 10 iliyopita. Nilikataa then, nimelikataa consistently mpaka Novemba 17 mwaka jana.
Sawa
Kwa hiyo mtu anayesema dhamira nini, oh, jineno vya kuokoteza tu.
sawa.
Yeah.
Umetangaza wakati huo ulikuwa nje ughaibuni. Wenje
Kutangaza nini?
Wakati swala la Join the Chain linaendelea, wewe ulikuwa nje, uliniambia hivyo.
Yes. Yes. It can be proven, sio maneno yangu tu.
Kabisa kabisa. Wengi wanadai pia kwenye swala la kuondoka nchini, wanadai kwamba hufai kuwa mwenyekiti kwa sababu huwezi kuongoza mapambano. Vuguvugu linapotokea unakuwa haupo nchini, ikiwemo baada tu ya uchaguzi mkuu uliamua kuondoka kwa kuhofia vuguvugu la matokeo.
Mimi niliondoka kwa kuhofia kuuawa tu. Kwa kuhofia kuuawa tu. Niliambiwa na watu nao waamini, niliowaamini then nao waamini leo, kwamba Magufuli alikuwa ametoa order ni uawe. Nikatoka nilikokuwa nimejificha, kwa sababu nilikuwa nimejificha. Unanifahamu? Kukimbilia wapi? Penye usalama. Katika nchi kama hii, mahali pekee penye usalama ni kwenye diplomatic missions, kwenye ofisi za kibalozi za nchi zingine. Kwa hiyo watu ambao nilikuwa na mawasiliano yao ya haraka ni ubalozi wa Ujerumani. Unanifahamu? Ni ubalozi wa Ujerumani. Niliwapigia simu nikaambia nakuja, niko hatarini. Na nafika getini, nilikamatiwa getini. Kwa hiyo haikuwa idle threat. Nilikamatiwa kwenye geti la Umoja House iliko ubalozi wa Ujerumani, wa Uholanzi, wa EU na wa Uingereza. Bahati nzuri wakati nakamatwa, naibu balozi deputy ambassador wa Ujerumani, Catherine Steinbrenner akatoka, mnampeleka wapi? Ni mgeni wetu. Tunampeleka nini? Polisi aweza, twendeni wote.
Sawa sawa.
That woman saved my life. Unanifahamu?
Lakini sasa hoja
Sasa kwa hiyo kama hiyo ilikuwa ni kosa, hilo kosa halinihusu mimi peke yangu. Kama hiyo ni disqualification, inamhusu mwenyekiti. Mwenyekiti alikimbia nchi akaenda Kenya, baadaye akaenda Dubai kwa maneno yake mwenyewe. Alivyorudi, moto aliorudi nao ndio uliofanya akafunguliwa kesi ya ugaidi Julai. Alirudi April baada ya Magufuli kuwa amekufa March 21. Unanifahamu? Kwa kama hiyo ni disqualification, wahusika wake ni mimi, mwenyekiti. Wa kwanza ni mwenyekiti kwa sababu ya cheo chake. Wa pili nitakuwa mimi, wa tatu atakuwa Lema, wa nne atakuwa Hezekia Wenje kwa sababu na yeye alikimbia. Ameniwahi kuniambia yeye alikimbia na bukta tu kuvuka mpaka kukimbilia Kenya.
wengi
Wenje. Maneno haya rubbish, rubbish kabisa. Katika dunia hii, katika mapambano haya, kitu muhimu cha kwanza ni kuwa alive ili uweze kupigana kesho. Unanifahamu? Inanikumbusha wimbo wa Bob wa Heathen. Rise on and rise on and stand again. If you fight and run away, you live to fight another day. Unanifahamu?
ndio
Ukifa, mapambano yako yamekwisha. Na katika mashujaa wengi wa dunia hii waliokimbilia uhamishoni ili kuishi na kuendelea na mapambano ni wengi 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 wengi.
hili ndilo lilokufanya pia.
Na Yesu alikwenda uhamishoni Egypt ili kumwogopa Herode asifanye nini? Alikimbilia nani exile. Alikuwa mtoto wa Mungu.
Sawa sawa Lissu, hili la kukimbia na kujiokoa kuhusu uhai wako ndilo lililokusukuma pia uvae bulletproof wakati wa mchakato wa kurudisha na kuchukua fomu.
Yes. Yes. Absolutely. Ninayo, nina bulletproof.
Bado natembea nalo.
Nina bulletproof kwenye ninayo, let me put it that way.
Sasa
Kwa sababu Kuna tishio, kuna constant threat. Sasa hawezi wakakupigia simu waambia bwana leo ndio tunakuja.
Ni wakina nani?
Watu wasiojulikana, wale ambao serikali ya Tanzania inawaita watu wasiojulikana, yaani watu wa idara ya usalama wa taifa na watu wa aina hiyo.
Kuna wanaotoka ndani ya Chadema pia.
Huwezi ukajua kwa sababu hawajitangazi. You can never tell.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa inafanana na kauli zilizowahi kusemwa kwamba ndani ya Chadema kuna uhalifu ikiwemo kutekana.
That is rubbish. Sisi hatutekwi na Chadema, tunatekwa na usalama wa taifa, tunatekwa na mapolisi.
Kama kuna wasiwasi kwamba kuna watu ndani ya Chadema wanaweza kutoa uhai, kwa nini huna wasiwasi kwamba pia ndani ya Chadema?
No, sijasema kuna watu ndani ya Chadema wanataka kunitoa uhai, wala sijasema hivyo. Nimesema kwamba kuna tishio la uhai wangu na sijaambiwa hilo tishio ni la kina nani, hawa watu wako wapi? Hawa watu wabaya hawa hasa hasa wasiojulikana wa usalama wa taifa wana infiltrate hivi vyama vyetu all the time. Unanifahamu? Kwa haitakuwa ajabu kabisa kusikia kwamba miongoni mwao ni wanachama wa Chadema kama mimi. Haitakuwa ajabu hata kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndugu zangu, haya ni mazungumzo na Tundu Lissu, mgombea wenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye mpaka tunazungumza naye hapa sasa ana nafasi ya mwenyekiti msaidizi, makamu mwenyekiti wa chama hicho.